Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama mo, salama ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Salama, salama, salama roho, salama ni salama rohoni mwangu, salama, o salama rohoni, ni salama rohoni mwa. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapo lia, utakaposhuka ni salama rohoni mwangu, salama, salama, sema salama roho, salama ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama roho, salama ni salama rohoni. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Asante Bwana, maana umenena na mioyo yetu na umetujulisha ya kwamba ni salama rohoni zetu. Maana ukiwa pamoja nasi Bwana utatupigania vita. Ukiwa pamoja nasi umetukabidhi ushindi tayari. Ukiwa pamoja nasi Bwana umefanya tusimame na kutokea katika jina lako Yesu. Asante Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Ni kwa sababu ya nguvu ambazo unaachilia ni kwa ajili ya waombezi. Hata wale Bwana walilalishwa Bwana, wengine wakajeruhiwa, wakajazwa na vinonda ili wasije wakasimama. Ninakushukuru ni kwa sababu ya uamsho mpya Bwana unaachilia asubuhi ya leo. Ni uamsho mpya Bwana unaachilia kwa wale walifika mwisho. Ni uamsho mpya Bwana unaachilia kwa wale walijawa na vinonda. Mwaka huu Bwana ni wakati unaponya watu wako. Hawatafanya kazi yako Bwana katika vinonda na kugwaruswa. Asante ni kwa sababu unatubia mioyo mingine mipya Bwana. Kama vile mtumishi wako Daudi alikuomba, akasema umpe moyo wa nyama ili akaweze kuigiana na mawazo yako. Asubuhi ya leo Bwana ninaombea waombezi wote ya kwamba utabadilisha mioyo yetu Jehova, utabadilisha mawazo yetu Bwana, ili hata maombezi tutakayoyafanya mwaka huu Baba itaigiana na mawazo yako. Tuigishe kama kanisa katika mawazo yako Baba. Tunajitenganisha na pateni zote tumekuwa tukifuatana nazo katika kila mwaka Baba. Maombezi ya Januari, pateni zile Bwana tuliiga na tukazifuata kila wakati, sasa tunaziondoa na kuzivuja. Na mwaka huu Bwana tunatangaza ya kwamba tutaingia kinyume cha taratibu kama vile mtumishi wako Esther alivyoingia, ili kusudi lako na mawazo yako kila unatazamia kuokoa kwa haraka.
ambacho hakitangojea mpaka mfalme aweze kunyosha fimbo yake. Si Esther alisema hatangojea, maana ulikuwa unatamani kuokoa kwa haraka. Jehova, kile unatamani kuokoa katika taifa hili kwa haraka, na adui ameapa ya kwamba tutadireishwa, adui ameapa tucheleweshwe, ili Bwana maangamizi yaachiliwe. Jehova, tumekuja kuombea mioyo yetu ya kwamba utatupatia nguvu na uwezo wa kuokoa kile unataka tuokoe wakati kama huu. Bwana mfalme mwema na Baba wa rehema, tunanyenyekea mfalme, maana kanisa lako halitaangamizwa, taifa la Kenya halitaangamizwa, familia katika taifa hili hazitaangamizwa, watakatifu hawataangamizwa. Roho hii Bwana ilikuwa imeachiliwa ili iweze kuteka nyara na kuangamiza wengi, tumeivunja na tumeiharibu. In advance tunatangaza amani katika taifa hili katika jina la Yesu. Mbinu ambazo zilikuwa zimepangwa mbele ili kuwe na umwagikaji wa damu, Baba, tunafunga hii mlango katika jina la Yesu. Tunatangaza hakuna mbinu ambazo zitatengenezewa kuzimu zitaweza kufanikiwa. Tunatangaza amani yako Bwana itatawala katika maisha yetu na katika familia zetu Bwana, na katika taifa letu la Kenya. Twasema ni asante Bwana, maana mfalme mwema unatenda mema. Tubariki Bwana, ukatuongoze kile Bwana unataka tukajue wakati kama huu. Jehova, usikubali kuficha uso wako kwetu. Tutembelee Bwana, ukatunenee kila dakika na kila saa. Tumetakazisha mioyo yetu Bwana, mambo ambayo ingetuzuilia, mambo ambayo ingetufungilia, ingezuilia Bwana uachilie mawazo yako kwetu, tunayaondoa Bwana, tumeyaondoa katika mioyo yetu, tumeyaondoa katika mawazo. Kizuizi chochote Bwana kingekuzuilia ututembelee Baba, ndio tumekuja kuondoa asubuhi ya leo, ili katika kijito hiki cha utakazo Baba uweze kututakaza tukatokea tukiwa na utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana, ni kwa sababu ya mavazi ya utukufu Bwana unavalisha kanisa lako, mavazi ya utukufu unavalisha watakatifu ambao Bwana wataingia kwenye kisima hiki Baba wa rehema, kisima hiki cha Januari, katika maombezi Bwana ya kujitayarisha na kubadilishiwa mavazi mahala pale. Asante ni kwa ajili ya utukufu mkubwa unaachilia mabadiliko makubwa Bwana. Wengine utatubadilishia viatu, wengine utatubadilishia mavazi, wengine utatubadilishia Bwana hata mambo yale mwavuli ambao Bwana umeraruka katika maisha yetu. Jehova utatubadilishia. Tufunike Bwana na utukufu wako katika jina la Yesu. Twasema ni asante Bwana, twakutukuza, maana Baba yetu utatuongoza katika njia za haki. Lakini hakuweza kuelewa ni nini Sara anafanya kwake. Biblia inasema Sara alipoona hivyo akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua Ibrahimu ndiye angemwambia Hagari, unaona ni mke wangu amenipatia wewe, usije ukamdharau. Bwana apewe sifa. Lazima Mungu ajiinulie kizazi cha watu, kanisa, kwa sababu Mungu anavuja foundation zote. Wakati mwingine Bwana amenionyesha akaniambia ni kuvuja, anavuja foundation zote za kale. Bwana apewe sifa. Kuna kitu Mungu anatigiza katika kanisa aondoe, aweke kanisa foundation ingine ambayo italeta revival, ambayo itafanya Wakristo hawatatembea katika zile njia walitembelea mbeleni, hawatatembea katika chuki, hawatatembea katika kupuuzana. Mwathani agocwo. Ni vizuri kuelewa hivyo. Kuna watu walisaidia wengine kuingia kwa kanisa kama hili. Bwana apewe sifa. Mtu huyo hata kama si mzuri kwako, mpatie heshima yake. Mwathani agocwo. Kuna wengine waliridi watu kuingia katika wokovu. Yeye ndiye hata kuna mchungaji tu kazi yake ilikuwa kuombea tu uokoke. Na ukipookoka Mungu akakuongoza mahali utaenda. Muheshimu, Bwana apewe sifa. Usione ya kwamba ati huyo sasa hakukusaidia. Hiyo part alipray ya kukuombea wewe ukaokoka. Kuna kitu alifanya mbele za Bwana. Kuna vile unaweza kuheshimu hiyo ukajipata baraka zako hazijazuiliwa. Wapendwa, sijui kama mnafunguka macho kuona kule watu wengi wanakamatiwa. Ni zile nia tunakuwa nazo, because kuna mtu alikuwa akusaidia tu mwaka moja, alipokusaidia ukaenda ukasaidiwa na wengine miaka 10. Ule wa mwaka moja ukasahau na ukapuuza. Bwana apewe sifa. Katika safari ambayo Bwana amekupeleka, ni wakati wako mzuri wa kuwa unaangalia nyuma. Unaona ndio nifike mahali niko. Mimi Pastor Agnes, kama Mungu atanifikisha mahali pa kupeperuka, ni nani wamehusika ndio mimi nikafika hapo? Bwana apewe sifa. Tukiwa na lile jicho tutaweza kuenda mbali na hatutazuiliwa. Hebu angalia, si huyu ni Hagari na Sara? Hebu angalia naye mtu ambaye anaitwa Ruthu na Naomi. Si Ruthu aliheshimu Naomi kwa njia zozote zile?
Alimheshimu, na kwa sababu ya heshima ya Ruth kwa Naomi, kwa sababu Naomi amehusika kwa maisha ya Ruth, si tunaona vile baraka zinafuata Ruth. Ruth amekuja mpaka ndiye ametutolea uzao wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ruth amekuja ndiye amefanyika great woman ambaye amefanya sisi tuzaliwe mkombozi. Kwa sababu gani? Ruth hakuweza kupuuza Naomi hata kama alionekana mama ambaye hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la Bwana, Mungu anatuita turudi mahali petu. Ndio kuinuka tutainuka, lakini tukiinuka, kumbuka ni nani Mungu alitumia ukaweza kukanyaga hiyo stair ambayo umekanyaga siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kunenea kanisa, maana ni wakati Mungu anatia misingi mizito katika kanisa ambayo haitatigizwa na malango ya kuzimu. Bwana asifiwe. Misingi hii ndio isitigizwe. Wakati Yesu alikuwa anasema, lazima sisi tuwe tumejielewa. Kwa sababu ya hiyo, namba 2, tumeona ya kwamba watu wale ambao njia zao nyingi huwa zinakuwa blocked, huwa wana despise wale waliowasaidia. Unakuta mtu huyo sasa hakumbuki tena. Kuna wakati ulikuwa umefungiwa nyumba, badala ya kulala nje, kuna mtu alikuita kwake akakupatia pa kulala siku moja. Si uheshimu huyo Mungu mtu alikusaidia hiyo usiku. Unakuta mtu huyo akitoka hapo anaenda na maneno, hata siku ile nilienda nikalala huko, sasa huyo mtu tena. Na unajua wakati wa Mungu akitaka utoke hapo, si pengine atatumia huyo Mungu mtu kukuambia ondoka kwangu. Kwa nini uongee vibaya na ni wakati wa Mungu umefika? Because wakati wa Mungu ukifika, atatumia mwenye nyumba akwambie ondoka kwangu. Si tuwe na moyo wa kushukuru. Na hapo ndipo watu wengi wanaangukiaga mitihani, na ndio njia za wengi zinafungiwa hapo. Maana hapo ndipo utasikia mtu akisema, hata huyu sasa amenifukuza kwake, na venye nilikuwa namsaidia kuosha vyombo. Hata wewe ukimsaidia kuosha vyombo ulikuwa unasaidiwa pa kulala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio wewe tu ulikuwa unasaidiana, hata wewe ulikuwa unafanya nini? Unasaidiwa. So tukijua language ya kunena itafanya njia zetu kama watu wa Mungu zisifungwe. Praise be to God. Wapendwa, kile Mungu anatafuta ni watu walio na moyo wa shukrani. Hata kama ni mtu amekusaidia na kitu yake. Si unajua tunaambiwa kilicho na mwanzo kiko na nini? Kiko na mwisho. Mtu anaweza kukusaidia na kitabu chake. Akikuja kukuitisha, wacha kuongea maneno baya. Bwana apewe sifa. Yaani chochote kinakuja kwa maisha yako na ni Mungu ametumia watu wakupatie. Sasa rekodi katika mawazo. Ati kuna siku pia ingine moja itafika na hicho kitu kitafanya nini? Kitakujiwa. Bwana apewe sifa. So kama kitafika wakati wa kukujiwa, si hapo ndipo Mungu anataka tuweze kuelewa language ya kunena. Maana hiyo language ndio itakufungulia mlango huo mwingine. Sasa mpaka hapo ni watu wangapi unaona umejifungia milango mingi sana kwa vile ulimalizana na watu? Praise be to God. Kwa vile uliona pengine ni kakazi umepatiwa, kameanza kupeperuka kidogo, ulianza kupuuza mtu yule alihusika kukupatia. Heshima hii tukibebana nayo, hapo ndipo tutakuta ya kwamba kizazi ambacho Mungu anataka kuzidi kukipanua hakitawahi katishwa, hakitawahi ondolewa. Maana na sisi tutakuwa tunaelewa lugha, tutakuwa tunaelewa mikakati, tutakuwa tunaelewa ile njia Mungu anataka tutembelee. Kwa hivyo mahali popote Mungu alitaka uende, ukiacha mlango, kila mlango ukifunga unaufunga na heshima. Heshima hiyo itafanya uheshimiwe kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. So yule alishtuka maana alisikia nimemwambia, nimeshukuru Bwana na nimekushukuru pia kwa sababu ya kukubali Mungu akutumie ukanisaidia kwa mwaka mmoja. Mimi sikutaka macho yangu ione ati ameniitisha nikiwa siko tayari. Ni vitu gani za watu uliitishwa kama hauko tayari ukasikia vibaya sana katika moyo? Hiyo ndio mambo tutaenda kutubu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni ya kutubu kwa mambo hiyo ya kumalizana na watu. Wakati mtu amehusika, wewe mahali amekuigisha wewe pamekuwa pazuri kuliko mahali yeye yako. Si ni vizuri badala ya kuona yeye hafai, si ni vizuri kuheshimu mtu huyo na kushukuru, maana ni yeye Mungu alitumia. So Hagari wakati alikataa kufanya nini? Kuheshimu Sara, na ni yeye amehusika. Kwanza wakati amejiona ni mjamzito na anajua Sara ni tasa, hana hapatagi watoto, alianza kumpuuza. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyu anasimamia watoto wale wa kiroho tunapata. Unaona wewe kuna uwezo wa mambo fulani uko nao na mtu mwingine hana, na pengine ni yeye alikusaidia. Ni wakati wetu kama kanisa turudi katika barabara Kanisa la Bwana lirudi katika barabara, tuweze kurudi katika njia yetu ya heshima, maana ni katika hiyo njia ya heshima itafanya Mungu atukabidhi funguo zingine na zisiwe tu kama maua mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Iwe ni funguo ya kufungua na ifungue. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linasema ya kwamba number 2, watu hawa milango yao huwa inafungwa kwa sababu milango ya watu wengi wa Mungu. Na hapa sasa ndipo tuko, ndio tujioshe, tuangalie. Siku ya leo yote ni ya kujiombea. Tuko na masaa hii yote ya mchana kuomba na hata usiku. Watch ile yote unaingia. Ingia kwa kumwambia Bwana, kama kuna mtu nilidespise, niliona hafai. Unakuta mchungaji anaenda anainuliwa, anaanza kupuuza mchungaji yule ambaye alimsaidia akisema yeye hanaga power kama ile ninatumika nayo. Mimi mwito wangu naona kama ni mkubwa kuliko wa aliyenizaa. Bwana apewe sifa. Maneno hiyo lazima tutubu. Imefanya njia za watu wengi ziwe blocked. Praise be to God. Yawezekana hakuwa na uwezo wa kukufikisha mahali wewe unaenda, lakini wewe uko unatakiwa uwe na heshima zote. Bwana apewe sifa. Because tunaambiwa yule mdogo akipigana na mkubwa, ni nini kinashuka? Laana direct. Praise be to God. Yule mkubwa, yule mdogo akitukana yule mkubwa ama akinena vibaya, laana inamkamata hata bila huyo kunena. Bwana Yesu asifiwe. So Sara aliposema hivi, wacha tuone hapo. Pengine neno la Bwana linasema kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 11 Genesis inasema, namba 2 nimesema huwa hawana moyo wa kunyenyekea. Kukosa moyo wa kunyenyekea, they are not humble kwa watu wale walio na mamlaka juu yao, ama wako arrogant, wako na kiburi. Hapo ndipo unakutaka watu wanarusha mikono, mimi si lazima niambiwe, kwani hata yeye ni mtu kama mimi, kwani yani tunakuwa na hiyo kiburi. Hii nayo imezuilia watu wengi wa Mungu. Tunasema ni kuenda, tunaenda mbele, naye Roho wa Bwana akitutazama anaona ni kurudi, tunarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unakosa kuwa humble, ukikosa that humility, moyo wa kunyenyekea. Moyo wa kunyenyekea ni kusema uweze kunyenyekea kwa watu walio na mamlaka juu yako. Unaweza kuwa hata kuna mambo unafanya, unajua, lakini usiwaonyeshe unajua kuwapita. Bwana apewe sifa. Usiwapuuze na hiyo maneno ukiwagoga, hata mimi naweza kuongea kuhusu huyo mtu. Ndio unaweza. Lakini kumbuka Mungu mwenyewe alichukua Musa akamwambia, wewe ndio utaenda Misri kutoa watu wangu. Si Musa hata ndiye alikuwa mdogo kuliko akina Harun. Amemwambia wewe ndio utaenda kukomboa taifa langu. Lakini pamoja na kulikoboa, Musa alikuwa ni wa kigugumizi. Na kwa nini Mungu, ndio nimesema katika Biblia, lakini lazima kuwe na mambo tutayaelewa sana rohoni. Kwa nini Mungu, na yeye ndiye mponyaji, tunamuita daktari wa madaktari, na ndio unakutaka ukiteta wakati Mungu hajakuponya. Kwa nini hakutengeneza na kulainisha kinywa cha Moses? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hata hapo in quotes kuna kitu alikuwa anataka kutusomesha. Alikuwa anataka tujue yeye anaweza kuitwa Mungu wakati tuko katika shida, wakati tuko na uwezo wa kunena ama hatuna. Mwathani agocwo. Na katika huo uwezo sio lazima Mungu akuje akuondolee mambo yale uko nayo ati ndio sasa aitwe Mungu. Hapana, Bwana asifiwe. Kuondoa shida zako ni Mungu kwa kupenda kwake. Praise be to God. Kubadilisha maisha yako ikae vile anataka ni yeye apende. Maana hata Musa alijaribu kumwambia Mungu, mimi niko na kigugumizi, mimi sijui kunena. Mungu alimwambia. Mungu alikuwa na uwezo wa kubadilishana Musa na Harun. Kwanza hata akumbuke Harun ndiye mkubwa na mtu mkubwa ndiye anaonekana ako na hekima nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapenzi ya Bwana kwa watu wake haibadilishagwi, na yeye hatuwezi tukambadilisha ati tumemsukuma kwa kakona mpaka umemkanyaga koo. Bwana lazima utende hii ama nikuue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wewe unataka kuua Mungu ukimutisha ati lazima utende hii. Nataka niwaambie, mapenzi ya Mungu katika maisha yako, lazima wewe uwe na moyo wa kunyenyekea. Ili hali unapitia hali ya aina gani? Maana hiyo hali zote tunapitia, hizo hali zote Mungu wetu anazijua. Bwana asifiwe. Yeye ndiye daktari wa madaktari, kwa hivyo kuna uponyaji anaweza achilia katika maisha yako. Ukiona hajaachilia, mshukuru na unyenyekee na ujue kuna kitu anatufundisha. Bwana asifiwe. Musa alijaribu kumsihi Bwana, sasa mimi nitawezaje kunena? Badala ya Mungu aondoe uwezo wake katika maisha ya Musa, kwa sababu mawezo yale tumepewa sio kukuja unakuja ukiwa mtu mkubwa unafunikwa. Bwana apewe sifa. Usione ati ile maombi tunaombewa hapa Ama mnakujaga hapa mnaombewa, unawekelewa mikono ati hiyo ndio imeleta vipawa ndani yako. Vipawa ulizaliwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuita kile alikuita kabla haujazaliwa. Kwa hivyo kuna kitu hatuwezi kubadilisha purpose ya Mungu juu ya maisha yetu, maana si kukuja imekuja ikatupata kwa njia ikawekwa. Ni mahali pale wewe umefika ndio umejielewa, ndio unaona kama ndio vipawa zimeshuka. Bwana apewe sifa. Mbeleni haungepokea maana haukuwa unajielewa. Na Mungu haachiliagi mtu vitu kama hajielewi. Biblia inasema ya kwamba hata mtoto akiwa mtoto wa mfalme, kwa wakati yeye ni mtoto atakuwa ameajiriwa mtu mwingine wa kumcontrol. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo nyumba inaweza tawaliwa na mfanyakazi, na mtoto akaona kama mfanyakazi ndiye mwenye nyumba ama ndiye mwenye vitu. Lakini wakati atafika wakati ajielewe, afike miaka ya kuelewa, mimi pia naweza kushika vitu, urithi na nisiuharibu. Mungu anafanya sasa apokee ule urithi. Bwana Yesu asifiwe. Haria umagirira hau waumireire niho wamenyeire iheo ciaku, lakini sio hapo ati ndipo vipawa zimekujia. Na hiyo ndio ilifanya Mungu ainue watumishi wake. Ndio watumishi wanakusaidia haria we wagurumukira wokirira toro ugacemania na ndungata igakumba moko kiheo gikaruta wira. Bwana apewe sifa. Ukia jirani mwambie amuka kwa usingizi ujielewe. Sio watumishi wanapea watu vipawa. Bwana apewe sifa. Si hata Musa ndio atumwe Misri, si ni wakati wana wa Israeli wamelilia Mungu? Unataka kuniambia Musa ndiye alikuwa ameenda sasa kuanza hilo jambo? Si Mungu alikuwa amenena na Ibrahimu miaka mingi akamwambia watoto wako watatekwa mateka miaka 400. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa alikuwa anatumwa at the appointed time, kwa sababu miaka 400 imeisha, na ni ile Mungu alikuwa amenena miaka ya zamani na Ibrahimu. Sasa Musa haendi kuachilia kitu chochote kwa wana wa Israeli, anaenda kutimiza neno ambalo Mungu alilinena. Praise be to God. Sisi tukiwa watumishi hatukuji kukuombea uwe na vipawa, toroka guciũkĩria tondu we ndũrĩ wemenya haria wagurumũkĩra ũgacemania na ithuĩ. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona kuna watu wengi wametoka kwa usingizi, wako katika kanisa lakini hawajaamuka upande wa kujielewa wako wapi. Sasa watu hawa hata wakiombewa hawatapokea, kwa sababu kupokea ni sini moyo uwe umeandalika. Hata Mungu alidili na Musa mpaka aone moyo wa Musa umeandalika. Na uliandalika na njia gani? Ameona kichaka kikiteketea, Mungu anafanyaga jambo hata hakuji karibu na wewe, analifanyia kwa ubali kidogo, aone kama utaconcentrate, aone kama mawazo yako itavutwa na kile kitu. Akiona imevutwa, anajua moyo wako umevutwa pale. So na sisi lazima tuwe na hiyo moyo wa kunyenyekea, tuwe watu ambao watanena kulingana na mapenzi ya Bwana. Musa alikuwa na uwezo wa kumwambia Bwana, sitaenda kama hutabadilisha ulimi wangu. Ni wangapi tumekataa kufanyia Mungu kazi ati kwa sababu tuko na maudhaifu? Na hapo ndipo unakutaga sasa watu wengi wasiponyenyekea, ile kitu inakuja juu yao ni mapigo na vita. Na hapo ndipo wanaingia mpaka ile kitu tunaitaga jangwa. Hakuna jangwa ya Mkristo. Maana jangwa ya Mkristo akikupeleka kwa jangwa, yeye huwa ana command. Alicommand kwa wana wa Israeli mana na maji wakunywe watokee. Biblia inatuambia alifanya mavazi yao isiraruke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko jangwa, Mungu anaweza sababisha nguo yako watu wanageuzwa macho, wanaiona ikiwa mpya kila wakati. Na ndio sababu hataki tulalamike. Maana we unaona hiyo nguo imechakaa. Wengine wakikuangalia wanakwambia, Ngai, ukinipa kaguo haka mimi naweza furahia. Na wewe ukalirikana, Ngai, kena miaka 10 mimi naona kamezeeka. Lakini kuna mtu anakuambia nipe hii kaguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika jangwa Mungu huachilia utukufu wake kwa watu wake, unawabeba. Hauonekani isipokuwa ni wewe ujinene. Na ndio Mungu anataka tusinene mambo mingi. So nataka tuone katika Genesis chapter number 16 verse 7 to 11. Ile shida ilipata huyu msichana kwa sababu ya kutokuwa hapo, because mtu asipokuwa hapo ndipo anarusha mikono, ah, kwani iko nini? Ah, hata sitagojea kuambiwa, anaenda anajitoa. Kwa hivyo watu wale wanarushaga mikono wanajitoa mahali na si Mungu amemtoa. Mtu huyo story yake hata ukiisikiliza itakuwa na shida nyingi sana amepata. Na isipokuwa ni vile unaweza kosa kumwambia, unyamaze tu. Unaweza kumwambia hii makosa yote, hii shida yote ni wewe ulijiletea. Wakati tu ulirusha mikono, maana hakukugojea kusudi la Bwana. Nayo ndio urushe mikono, ni moyo wa kunyenyekea haukuwa nao, ukakataa kunyenyekea, vita zikakuja. Biblia inasema, turudishie verse 6 tuanzie hapo ndio tuelewe. Wakati Sara alimwambia Ibrahimu, shida zangu ziko juu yako kwa sababu ya huyo msichana, Vile ameanza kunipuuza. Naye Ibrahimu alimwambia Sara, tazama mjakazi wako yuko mikononi mwako. Kuli andu tucokagirio tu deal nao. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa. Bwana apewe sifa. Wakati unakosa kuheshimu watu wale ambao Mungu ameweka ama alitumia wakusaidie, kuna kuteseka huwa kuna kuja. Sarai alimtesa naye akakimbia. Maana kama Sarai alikuwa anamuita anamwambia kuja ukule hii chakula, sasa kesho atamuita? Hatamuita. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa anamwambia kuja chukua hizi pesa enda ukafanyie kitu fulani, sasa atampatia hiyo pesa? Hatampea. Sio ni kumtesa. Hata kama sio kumtesa kwa direct, ni kusema kuna kamulango atafunga, atafunga moyo wake. Mtu alikuwa anakusaidia akifunga moyo, utateseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati Mungu amekubariki ama amekufungulia njia, kama hajakuondoa akakwambia ondoka sasa, enda ubarikiwe uondoke. Usikubali kutokuheshimu wakati bado uko ndani, maana utateseka. Na hii yote ni Mungu huwa anaachilia mambo hayo. Ibrahimu anasimamia Mungu, Sara anasimamia kanisa, maana ni mama. Akamwambia, akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Mtu akiona ameteseka mikononi mwa watu ni kutoroka, anatorokaga. Lakini sasa shida iko hapa. Hujafuatilia ile kamuzizi kujua ndio nianze kuteswa ama kuteseka. Ni nini mimi sijafanya vile ninafaa kufanya, na ni mimi nimefanya kinyume na vile nilitarajiwa. Pengine Mungu alikutarajia uheshimu, ulikosa kuheshimu. Bwana akafunga mlango wa mambo yale yangekuja kwako, ukaanza kuteseka. Ukianza kuteseka, hapo ndipo utakuta mtu akiwa mahali pale alikuwa ameajiriwa kazi anasema, mimi sitafanya hapa tena, ninateseka, anatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile cha muhimu ni kuangalia hii kuteseka, maana mbeleni siku anateseka, ilianzia wapi na ililetwa na nini? Kwani ni nini kipya kilikuja katika maisha yangu? Kuna mchungaji mmoja alikuwa anatuhubiria, alikuwa anatuambia ukiona kuna vita zimeanza kukupiga ghafla, kwanza kabla unene ama uongee ama ushughulikie chochote, angalia ni nini kigeni kimekuja katika maisha yako. Uangalie ni nini kigeni. Kuna watu utakuta familia, mke na mume wameanza kugombana. Wakiangalia ni nini kigeni, pengine juzi wameleta msichana wa kazi mpya, na msichana huyo pengine ako na maroho yake. Anapoiachilia kwa hiyo nyumba hawapatani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyinyi mnafaa kupigana ama mnafaa kuondoa huyo msichana? Ni huyo msichana mnafaa kuondoa. Bwana asifiwe. Unakuta mama wameanza kugombana na bwana yake. Mama angalia, ako na marafiki wageni ambao wanamshauri vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wao wataachana na bwana ama ni kushughulikia wale marafiki waondoke? Ni wale marafiki waondoke. Lazima uangalie ni nini kigeni kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kazi ile ulikuwa unafanya imeanza kuharibika, angalia ni nini kigeni kimeingia. Ukichunguza vizuri, na kama wewe ni mwombezi uende mbele za Bwana, atakwambia kuna mtu ameleta kitu kigeni. Bwana apewe sifa. Kuna maneno imezunguka hapa. Kuna mtu ameongelesha watu akawaambia wewe unauzaga vitu bei kali na wengine wanauza rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe kuna kitu kigeni kimeingia. Shughulikia hicho kigeni kiondoke, maana kikiondoka wewe utabaki ukiwa na amani. So akaanza kuteseka na akafanya nini? Akatoroka. Sasa hapo ndipo mtu huwa anarusha mikono. Unakuta mtu akisema, nimeteseka, sisaidiwi, sisaidiki. Kama ni kwenu unasema wazazi hata hawanishughulikii, unatoroka. Lakini kuna mahali. Naye Abrahamu, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi. Nataka uone sasa mtu wa kutoroka anakutanagwa naye na malaika wa Bwana. Na akikutana na wewe hakuji kukupembeleza, anakuja kukuamulisha, rudi ukamalizie kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuenda Shuri. Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kinafanya mtu huyo ateseke na huko ni kwa sababu hataki kunyenyekea. Na ndio hii tunaona ndio shida kubwa sana ya kanisa la Mungu. Watu wengi hawataki kunyenyekea, na kunyenyekea kuna kujana na kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawataki kuambiwa, anataka afanye vile yeye anataka na atokee. Lakini nayo sheria ya Mungu inasema wakati wowote Mungu amekupeleka mahali, Paulo akasema nilipokuja kwako ulinionyesha mipaka. Mahali popote Mungu anakupelekaga pako na mipaka yake.
Pako na ile mipaka amepeana. Hata kwa madhabahu kama haya kuna ile mipaka amepeana. Katika taifa letu la Kenya kuna mipaka ameweka. Na hiyo mipaka ndio tunaitaga katiba. Bwana apewe sifa. Hiyo katiba ndio inafaa kurudisha watu ndani, na wale wanakanyaga nje, sheria ina hukumu inakuja kwao. Either waende katika jela kwa sababu hiyo mipaka, kwa sababu sio mipaka itawekwa laini hivyo ichorwe, ndio inasimamiwa na kitu kinaitwa katiba. Kwa Mungu kuna mipaka yake, na ndio katiba tunasoma katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So alimwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Huyo ni malaika. Malaika si ni Mungu mwenyewe? Amemwambia rudi. Kwa hivyo wakati tunakosa mioyo ya kunyenyekea, tena inaweza sababisha maisha yetu iwe katika shida nyingi sana. Na katika hizo shida wengi tunakemea mapepo. Sasa nawaondoa katika maombi ya kukemea shetani, kule wewe unahitajika kunyenyekea. Nyenyekea uone shetani hata kukaribia. Kwingine tunasema ni watu wametukataa, kwingine tunasema ni watu wabaya, na ndio unaona maneno ile inazunguka hata katika taifa letu la Kenya. Kwanza hili taifa linahitaji ukombozi mkubwa sana wa Bwana. Aondoe watu wengi, maana roho ile inazunguka katika maisha ya wengi ni roho ya maneno. Na maneno hiyo ukisikiliza, uipime katika ratili ya Bwana, ile kitu imekosa ni roho ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikosa roho ya kunyenyekea ndiye atapiga mtu mwingine. Ndio utasikia, maana hakuna mtu anataka kuambiwa yeye ako na makosa. Anataka kusema fulani ndio ako na makosa. Kwa hivyo roho hiyo ya kujiondoa, mimi sijakosea, fulani ndiye amekosea. Kwa hivyo maneno ile mtu huyo ataachilia, hata yeye mwenyewe hajiangalia, jiulize, na je, mimi ninakuwaga na moyo wa kunyenyekea? Kunyenyekea sio kule kusema ninanyenyekea. Kuna wakati nitakuja kufundisha kuhusu humility, uone ile mambo inahitajika kwa mtu aliye na moyo wa kunyenyekea. Sio mambo ile utaonyesha watu, lakini kutenda kwako kwa mambo kutatuambia kama wewe ni mnyenyekevu. Hata kunena kwako kutatuambia kama wewe ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile unaenda mbele watu unawaambia mimi hata juu mnaniona mimi ni mnyenyekevu sana. Usituambie, wacha tukuone. Bwana asifiwe. Vile una deal na watu, unaenda unakanyaga mtu ukimwambia kwani utanipeleka wapi? Sio inatuonyesha hakuna moyo wa kunyenyekea. Kwa nini nini kitazuilia wewe uteseke? Bwana apewe sifa. Nataka sasa tuingie kwa hizo rumu za ndani. Tuone hii roho ya kufanya watu wengi wa Mungu wateseke inatoka wapi. Unakuta mtu hana shida, ndio amepigiwa kelele na mdosi wake. Na mdosi alikuwa na right ya kukupigia kelele maana ulikosea. Bwana apewe sifa. Alikuwa na right ya kukwambia hapa umekosea na usirudie, na wewe ni wale watu unasema nipigiwe kelele nikiwa nani? Ah, mimi naenda, kwani yeye peke yake ndiye anaweza ajiri? Nataka nikwambie hiyo itafanya uteseke dunia hii. Bwana apewe sifa. Maana ile katiba Mungu ametupatia ni ujiwekee mipaka. Hata kama nitapigiwa kelele nikiwa Agnes, badala ya nifike mahali pa kukasirika, kwanza nijiulize, je, hiyo kitu inafanya nipigiwe kelele kweli mimi nimeifanya? Nikiona nimekosea, si ninafaa kunyenyekea niseme huyu nisamehe, nimeona makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nisamehe, nimeona nimekosea. Lakini unakuta watu wengi wakosee, warekebishwe, hawataki kurekebishwa na wamekosea, na wakirekebishwa ndio hao wamerusha mikono. So nayo kwa sababu dunia iko hivyo, sasa tuko mahali hapo ya kwamba watu wengi hawataki marekebisho. Sasa unakuta mtu anaachiliwa, wewe fanya vile unaona ni vizuri. Tunaingia sasa na lile neno limeandikwa pale, vijana, kila mtu afanye vile anaona ni vizuri, lakini akumbuke kule mbele kuna siku ya hukumu. Sasa ukienda kuhukumiwa huko mbele, ni ukute mtu mwingine katika ndoa yake itaharibika sana na hataweza kustahimili. Kwa sababu gani? Alipokuwa akionywa alisema nyinyi ni analog, ondokeni. Bwana Yesu asifiwe. Hakusikiliza. Kwa hivyo ataenda akamatwe kule mbele katika ndoa kwa sababu alipuuza watu akawaita ni watu analog, na hakujua hata kama ni analog, si wamepitia katika hiyo barabara ya ndoa. Kuna wakati hata wao walikuwa digital, wakati huo walikuwa wasichana wakikanyanga hivyo. Mwathani agocwo. Naonaga picha za wazazi wetu wakati walikuwa wasichana, unaona vile walikuwa wanavaa, wanafunga kitambaa masikio kabisa, alafu kaskati kengine. Mwathani agocwo. Hapo ndipo nilijua ile dunia tuko, mambo ni kujirudia, inajirudiaga. Because hata ile unaona sahi watu wanavaa tuguo tufupi, ilikuwako bereni. Bwana asifiwe. Ni kitu inarudi, na unakuta wameokoka kabisa, kitambaa wamefunga mpaka huko, lakini kagua mahali kamefika, na wote hiyo ilikuwa fashion. Bwana Yesu asifiwe. Enda uangalie zile picha za black and white uone venye zilikuwaga. So tunaona ya kwamba sasa wakati mtu yule amerusha mikono, yule ambaye atamfuata na huko kwa barabara akamuwinde ni Roho wa Bwana.
Ndio sababu ukiona Mungu anakuita akurudishe mahali ukapita mitihani utokee, ni ili usitoke na mtoto akiwa ndani ya tumbo hajazaliwa, ama utoke na mtoto ambaye hutaweza kumsaidia. Wewe hauna uwezo wa kumpea chakula, wacha apewe chakula pale, maana mahali huko hata kama unateswa, hata kama unaingiliwa, atakula. Lakini aliambiwa urudi na moyo wa kunyenyekea. Ukinyenyekea hautateswa. Bwana apewe sifa. Ukinyenyekea hakuna shida utapata. Watu wengi wanapata shida kwa sababu moyo wa kunyenyekea hauko ndani ya wengi. Watu wengi wako katika ile hali ya kusema, arada aragetau. Yeye ni nani aweze kukuja kunishauri? Mimi naweza shauriwa na Mungu. Tafadhali, Mungu hashauriki watu, ametupeana mikononi mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale watakuangalia waone mtu huyu anaweza enda mbali sana, lakini vile ana behave huyu ataishia tu hapo. Unakamata huyo mtu. Sasa shida wakukamatana hako. Wakukamatwa ni nani? Mwathani ya goshu. Uliza jirani yako, wewe unaweza kamatika? Ushauriwe. Because watu wa kushauriwa ndio hakuna dunia ile tunaishi. Na ninasema hivyo nikiwa nimesimamia hiki kizazi, maana tuko hapo na ninajua hawako. Unless tuombe katika taifa hili la Kenya, waombezi tuinuke, tuombe Mungu abadilishe mioyo ya watu, maana heshima nyingi zimeondoka. Hapo ndipo utakuta vijana wadogo hawawezi wakaheshimu watu wazee. Bwana apewe sifa. Heshima ile ilikuwaga zamani, haiko tena. Ni sisi watu wa Mungu tutasimama tuchukue majukumu ya kurejesha heshima ya Mungu katika maisha ya watu katika jina la Yesu. Alisema wamama watatoka wapi ambao watamlilia Bwana, wafundishe mpaka wasichana wao kuomba. Kwa nini Mungu alitumia wamama hakutumia wazee? Maana wamama ndio hupeana uhai kwa watoto. Bwana apewe sifa. Mama ndiye hushape maisha ya watoto. Kwa hivyo akifundisha msichana, si wasichana wote ndio watajifungua wawe na watoto? Hata akizaa mtoto kijana, mama ndiye anafundisha mtoto wake wa kijana vile atakaa. Kwa hivyo wamama wakifundisha wasichana, nao wasichana hao waende waolewe, wawe wameshika zile sheria, na wao watafundisha watoto wao vijana na wasichana, wawaingize katika maombi. Uzao wa Mungu uende ukienea, kwa sababu watu wote wamefundishwa sheria, wamefundishwa kunyenyekea. Hebu angalia mfalme mkubwa sana katika kitabu cha, hautatuwekea, wacha tuendelee na hii yetu. Katika kitabu cha Proverbs chapter number 31. Hebu angalia huyu mfalme mkubwa sana anaitwa Lemuel. Anasema yeye mwenyewe sasa ndiye anasema, na amekalia kiti cha ufalme. Anasema wakati nilikuwa kakijana kadogo, mama yangu alinifundisha akaniambia, Lemueli, wafalme hawakunywagi pombe. Bwana apewe sifa. Wafalme hawachezagi na wasichana. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume na ni kijana mdogo, haufai kucheza na wasichana, utaharibu maisha yako na hatima yako itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiingiza katika hiyo michezo utakuta umeweka mtoto wa wenyewe mimba. Na huyo ni mtoto mdogo. Na huyo pengine sio yule Mungu alikuwa amesema utaoa. Si hatima yako imeharibika? Maana kule sasa ulikuwa unatakiwa uende ukiwa mtu mzuri, sasa utakamatwa na kesi, wazazi waseme huyu msichana wetu aliweka mimba, achukue amuoe. Utafosiwa kuingia kwa destiny ambayo haikuwa yako. Bwana asifiwe. So mama Lemueli akamfundisha. Hakuwa hata na mama huyu, unajua wamama wanakuwa wamepewa jicho. Yeye hakuwa anajua mtoto wake atakuwa mfalme, lakini vile alitaja kwa kinywa chake, alimwambia wafalme hawakunywagi pombe, uachane na pombe. Kwa hivyo mtu yeyote anataka hatima yake isiharibike, lazima pombe aondoke. Number 2, aondoke mambo ya wanawake, mambo ya kucheza na wanawake. Kwa sababu gani? Na wakati Lemueli alifuata hiyo, sasa anaongea akiwa already amekalia kiti cha ufalme, yeye ni mfalme tayari. Anapeana ile mashauri alipewa na mama yake. Kumaanisha nini? Wakati Mungu anasema wamama wafundishe wale wengine, wafundishe wasichana, ni ili kila mama awe na uwezo. Kama kuna conferences tunafaa kufanya nyingi, ni za wasichana wapatiwe mashauri mengi sana, kwa sababu hao ndio watakuwa wamama. Akizaa mtoto wa kijana afundishe yule mtoto tabia. Akipata wa msichana amfundishe maombi na kunyenyekea, ndio hata mahali ataenda aolewe ajue kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Bwana linasema Hagari angetoroka kama mtoto wake ako kwa tumbo, na Mungu ameona uzao. Kuna mambo Mungu anaweza kukuidana na wewe mpaka urejee mahali pa kupokea uzao wako. Kwina andu Ngai arahita na aramahita tondu ni aramenya kiria makuite. Kwa hivyo kama wewe umebeba kitu cha dhamana, wewe si aina ya kurusha mikono, wewe si aina ya kukosa kunyenyekea. Kunyenyekea, wewe unatakiwa unyenyekee 100%. Afadhali watu wakuite mjinga. Nawe wakati utatokea, Ile kitu ulikuwa umebeba, maana kitazalika. Kikizalika kitaitwa kitu kikubwa na baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. So number 2, tumeona watu wengi njia zao huwa zinakuwa blocked. Kama Hagari hangesikia malaika akose kurudi, angekuwa blocked hapo. Maana jangwani hakuna chakula. Angekaa akisema ni fasting ya siku 3, siku ya 4 ya 5, akiendelea na hapo miezi, mtoto akufe na yeye akufe. That's why njia nyingi za watu wengi wa Mungu zinakuwa blocked, kwa sababu watu wengi tunakosa unyenyekevu. Hebu soma Matthew chapter number 5 verse 43 to 48. Inasema, tunaenda kumalizia kwa dakika kidogo, lisaa letu linaendelea na limepita kidogo, tulikuwa tunafaa kumaliza saa 3. Matthew 5, lakini niruhusu nikwambie tu hii ya mwisho ndio tuondoke hapo. Verse 43 inasema ya kwamba Yesu akasema, you have heard, mumesikia ya kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sasa huyu nani Hagari, badala ya aombee Sara kwa sababu alikuwa anamuudhi, yeye ni kurusha, alirusha mikono. Watu wengi wa Mungu, hata wakati unaona mtu anakuudhi, wewe hujapatiwa sheria ya kutoroka ama kuondoka kama wakati wa Mungu haujafika. Umepewa nafasi ya kuombea mtu huyo. Kuna vile unaweza kumwombea hata kama hamkuwa mnaongeleshana, muanze kuongeleshana. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu mwenyewe alisema ati pale mbeleni mumesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Watu wengi wakikosana na watu, ile kitu wanafanyaga haraka kufanya ni kuwaondokea, ni kujiondoa. Ah, niona nideherera mundu ucio ndikumwenda ringi, hiyo ndoa nimeachana nayo, hiyo mambo yani unakuta watu wengi haraka yao ni kuondokea. But Yesu alikuja, na ndio sababu alisema sijakuja kuvunja torati, nimekuja kuitia nguvu. Akasema verse 44, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Biblia mahali pengine imesema mtu yeyote anafaa kusema ameokoka ni yule anakiri Yesu Kristo ni Bwana ndani yake. Kukiri Yesu Kristo si kusema tu, ni kufuata hizi sheria zenye alipeana. Bwana apewe sifa. Maana yeye ndiye ametugeuzia hii, akatuambia ati ametupatia uwezo wa kupenda adui zetu na tuwaombee wanaowaudhi. Kwa hivyo kule ulikuwa unataka kurusha mikono kwa sababu umetezwa ni kazini. Mdosi alikuwa amekunenea na hasira kwa sababu amekuta uliuza vitu za hasara. Sasa baada ya kurusha mikono, muombe. Katika kule kunyenyekea kwako kuna urithi utatoka nao mahali pale. Bwana apewe sifa. Because hatujapewa sheria ya kurusha mikono, hatujapewa sheria ya kutoroka. Hagari anajibu malaika vizuri, nilitoroka maana Sara alinitesa. Sasa yeye hakuangalia ndio ateswe ni nini amefanya. Number 1, amemdespise na yeye. Kama tunaweza fuatilia hako karaini, ndio mimi, maana hakuna mtu anaweza chabuliwa. Biblia inasema ya kwamba when you are eager to do good, who can harm you? That is 1 Peter chapter number 3 verse 13. When you are eager to do good, who can harm you? No ũngĩgwĩka ũru rĩrĩa we wĩrirĩirie gwĩka maũndũ mega. Ona arĩa mangĩkũbangĩra maũru, wakirusha mishale inagonga ukuta, haiwezi kukufikia, maana anayeikamata ni Jehova. Mishale ya watu ambao hawana ubaya na yeyote inakamatagwa na Jehova. Hata kama ni kazini uingiliwe, urushiwe mishale, kama wewe moyo wako ni msafi, Jehova ataikamata, atapigana vita zako. Bwana Yesu asifiwe. So anasema ya kwamba verse 30, 45, Yesu akauliza akasema, waombeeni wanao waudhi. Jukumu letu ni la kuomba, si la kuteta na kulalamika na kuachilia mambo. Kwa hivyo watu wale wanaachilia, wanasema hata hiyo kazi sitakuwa naifanya tena. Hata nilikuwa naenda kanisani kufanya 1 2 3, sasa sitaenda maana ninaona kuna watu wananiudhi. Hiyo sasa ni kusema umepotea njia kabisa. Wewe ni mtu mmoja wa wale mtakutana na malaika akukamate akwambie hapo hapo unasema unaudhiwa. Maana Mungu ako na ratili ya kupima. Kabirũ karĩa ugaga nĩko karathima ũrũngaru, agacũthĩrĩria nĩ arona we ũrauga unaudhiwa, lakini kiini cha kuudhiwa ni wewe ulikosa kuheshimu na ukakosa kunyenyekea. So lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Ndio mashtaka mengi watu wanapeleka mbele za Bwana iondoke. Tubaki tukiwa watu innocent, tubaki tukiwa watu free. Mungu wetu atembee nasi ili mpate kuwa wana. Biblia inasema waombeni wanao waudhi ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hebu sikia, kama si tunasema tunamuiga Mungu, yeye akiachilia jua kama hili, hata kwa mrogi limewaka.
Akiachilia mvua hata kwa mrogi inanyesha. Kwa hivyo yeye hana hiyo hali ya kusikia ya kwamba kwa sababu mtu huyu ndiye anaroga watu wangu, nitafanya mvua inyeshe kwa wengine na kwake haitanyesha. Hapana, anaachilia inanyesha kwa kila moja, ndio awe na nafasi nzuri sana ya kuhukumu watu. Maana hakuna mtu atasema hata we Mungu si wa haki. Ulinyeshea jirani kwa sababu unampenda mvua na mimi haukufanya inyeshe kwangu, maana unanichukia. So ndio Mungu kusiwe mtu hata mmoja atamuweka kwenye kesi. Yeye aweze kuweka watu wote kwenye hukumu. Sasa inabidi afanye nini? Aachilie mvua kwa watu wote. So neno la Bwana linasema verse 46. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Hayo? Tena mkimwamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Verse 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo Mungu anasema tusiwatendee wale wanatutendea mambo mazuri. Hakuna mtu anarushaga mikono kwa mtu ambaye anamtendea mazuri. Anarushaga mikono kwa mtu ambaye amemchukiza. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anatoroka kwa mtu ambaye anafanya mazuri. Anatorokaga kwa mtu ambaye ama mahali ambapo anasikia sina amani. Number 3, watu hao huwa hawajui intention ambayo iko ndani ya watu wale waliowasaidia. Na hii tunarudia tu pale, maana hiyo hata tumeisoma katika mstari wa 2 na wa 3 katika hiyo Genesis chapter number 16 verse 2 and 3, hiyo hata tulikuwa tumepitia pale. Inasema ya kwamba ndipo Sarai akamwambia Ibrahimu, kwa sababu mimi sipati mtoto. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Verse 3 inasema Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri. Hii tulikuwa tumesoma. Na inasema ya kwamba Hagari hakuwa anajua intention iliyokuwa ndani ya Sara. Watu wengi njia zao huwa zinablokiwa maana hatujui ni nia gani. Kama kuna kitu itafanya tupenye, kuna mahali unaweza fanyiwa jambo, taka kujua intention ya mtu aliyekuwa ananifanyia ilikuwa gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukikosa kujua hivyo, ndio watu wako na wana misinterpret mambo, kuna misunderstanding. Unakuta sauti nyingi zinazunguka, huyu anasema hata mtu huyu alikuwa anafanya hivi kwa sababu ya hii, na pengine nia yake ilikuwa bali. Tuliona Nehemia anajenga ukuta, barua zinaandikwa nyingi za kusema anataka kuchukua kiti ya uongozi, anataka kuwa president kwa sababu amekuja kutengeneza njia, I mean ukuta. Unaweza kuta mtu anatengeneza barabara kama hii kwa moyo tu wa hiari ama kusaidiwa na Mungu. Unasikia wengine wanampiga, anatengeneza hiyo barabara ndio aweze kupata kiti ya uongozi na pengine hana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatutajua intention ile iko ndani ya mtu, hatutaweza kushika baraka zetu. Kwa sababu gani? Uta misunderstand, utainterpret vibaya. Unaweza sema mtu huyu ako na nia hii na pengine sio hiyo. Ndio tunakatazwa kunena kwa haraka. Kama unataka kunena, enda kwa magoti, tafuta Bwana, Bwana akujulishe ripoti iliyo ya kweli. Maana kuna watu wengi wamenena maneno kinyume kwa sababu ya vile wao wanavyoona. Unakuta unachukia mtu bure na mtu yule nia yake pengine ni safi sana kwako. So nataka tuenende mbele za Bwana, tumwambie Bwana tunatubu. Kule tulidespise watu. Siku ya leo tutatubu kwa sababu ya hii mambo matatu. Ulidespise watu mahali pengine ulisaidiwa, hata kama ulisaidiwa mwezi mmoja, lakini mtu yule wakati wewe uliona kazi yako imeinuka kuliko ya huyo, ama umeanza kubarikiwa, ama pengine ulisaidiwa na msichana ukakaa kwake, wewe hata ndio umeulizwa na kijana na umeolewa, sasa umeanza kunena ubaya wa huyo msichana. Ah, ucio ndangĩhika, ucio rĩ, ucio na ndangi. Sasa si ushukuru Mungu, pengine huyo kijana amekuona juu ulikuwa kwa nyumba yake. Bwana apewe sifa. Usingelikuwa hapo, pengine hungepatana. Ruth kama hangefuatana na Naomi, hangepata Boazi. Kwa hivyo Boazi amekuja kwa njia ya Naomi. Kwa hivyo ilikuwa ni hatua kubwa sana Ruth alikuwa anatakiwa aichukue ya kuheshimu Naomi miaka yake yote. Bwana apewe sifa. So ninaponena mambo haya ninataka tuangalie mambo ya kiroho. Ndio tuone kule watu wa Mungu huwa wanaangukia. Wakristo wengi njia zao zimekuwa blocked hata kama tunampenda Mungu. Kwa sababu tunaporudi kwa katiba tunaivuja, tumeivuja, tumevuja mipaka, tumeenda nje ya mipaka. So tujiombee Mungu. Mambo matatu nataka uombee siku ya leo. Number 1, watu wale umeshawahi despise. Mtu alikusaidia, ukarusha mikono, Ukaondoka, ukanena maneno yake. Kunena hiyo maneno ya mtu huyo ni kusema unamdespise. Maana mtu ambaye unaheshimu utanena uzuri wake. Bwana apewe sifa. Utatia watu moyo na maneno yake ukiwaambia huyo mnasemaga ni mbaya, huyo hata si mbaya, ndio amenisaidia. Bwana apewe sifa. Mimi mtu ameshawahi nisaidia katika maisha, napiganaga vita vyake. Nakataaga, maana ninajua kuna mahali alinisaidia. Na ndio nimewapatia ka testimony nikawaambia, huyo mtu mmoja alikuwa amenisaidia na nyumba. Wakati aliniitisha, hata kama ameniitisha ghafla, sikutaka kuona. Unajua watu wengi huwa tunanena vibaya, maana tunaonaga sasa ameniitisha hiyo kitu yake na sasa hata hajanipatia time ya kuandalika nitafute yangu. Tafadhali nikuulize, kama hangekupea hiyo ungetayarishika saa ngapi upate yako? Bwana apewe sifa. So ni lazima tuelewe kuna kitu ya mtu hata, na ndio tunasikia Mkikuyu anasema indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Mwathani agocwo. Ukiwa unajua chochote uko nacho ama mahali uko ni Mungu amekuweka, na haujui mahali pale wakati wake utafika lini ama kile uko nacho utaitishwa lini. Wakati wowote unaitishwa, hata ukiitishwa leo asubuhi uambiwe leta hiyo kitu yangu, si mwenyewe amekihitaji. Sasa na wewe hapo ndipo unafaa kushukuru Bwana kwa sababu ya muda ambaye amekusaidia. Shida iko hapa, because wakati ulipewa hicho kitu wewe uliacha kujiconnect na Mungu, ukakosa kuwa connected, ndio Mungu akufahamisha kitu hiyo inakuja kuchukuliwa. Because vitu zingine si watu watakwambia inachukuliwa. Hata kama ni kazi unafutwa mahali huko, unafaa wewe ukiwa na hii moyo wa kunyenyekea yenye nimesema, unafaa uwe connected na Mungu kiasi ya kwamba ati ona no umenye ihinda rĩaku rĩa kuma handũ mbere. Mwathani agocwo. Mungu anakunenea yeye. Si nimewaambia sasa mimi nikiitishwa hiyo nyumba, Mungu alikuwa ameniandaa kama 2 weeks ago. Kwa sababu gani? Wakati nilijiconnect na yeye, sasa hata wakati ninaitishwa maombi yangu inakuwa rahisi sana. In fact watu wengi huwa wanateta, maana mambo ile inakuja kwa maisha yako ni kama inakutokea ghafla pa, kama mtu alikuwa kwa giza. Kwa sababu wewe haukujiconnect na Muumba ili na yeye aweze kukupatia mawazo yote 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 yanaachiliwa katika maisha yako. Akiona adui amekupangia, anafaa kukunenea. Bwana apewe sifa. So katika hiyo ni ukoraga mundu muharĩrĩrie nĩ Ngai, gucugurikira gwake kwa maũndũ nĩ tofauti mũno na mũndũ ũtarĩ mũharĩrĩrie. Mũndũ ũtarĩ mũharĩrĩrie no atete. Mtu ambaye hajatayarishwa na Mungu anaweza kuteta na kulalamika. Kwa sababu gani? Hata ukiwa mahali hapa unafanya kazi, fanya ukiwa connected na Bwana. Ndio wakati wako wa kukwambia mahali hapa, wakati wako umefika mwisho, wewe utakuwa umeandaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama sasa kutoka hapo wakati Mungu amekunenea, unakaa ukijitayarisha, maana any report can come. Bwana asifiwe. Na ikikuja sasa, hapo ndipo mitihani yako inaangaliwa. Lazima uangalie vile utapita hiyo mitihani. So kwa sababu ya hiyo unajikuta katika ile hali, kunena kwako kuwe connected na vile Bwana alikunenea. Maombi yangu hapo niliona ilikuwa rahisi, na mimi nawaambia hivi ndio nikusaidie pia na wewe. Yangu niliona ilikuwa rahisi, haikuwa na kuteta, kwa sababu nilikuwa nakumbuka kuna sauti ya Bwana. Sasa ile mimi badala ya nitete kwa huyu ananiitisha nyumba, nilikuwa nataka kujua ile Mungu ulikuwa umeninenea ilikuwa inamaanisha nini. Bwana asifiwe. Si unaona sasa mawazo yako haitaenda direct kupigana na watu, itaenda kutaka kujua Ngai ni atia ũramaanishaga hĩndĩ ũranjĩra ndĩ na nyũmba igĩrĩ. Koguo ndũrĩ na thaa cia kũrũa na mũndũ, wĩna thaa cia kwĩnyitithania na Ngai akumenyithie nĩkĩ arakwĩraga. Bwana apewe sifa. Wapendwa, lazima tujiunganishe na Mungu. Hiyo kazi unafanya mahali hapo uko, hiyo ndoa uko nayo, jiunganishe na Mungu. Ndio chochote kikipangwa katika hiyo ndoa, mnapangiwa muachane na mume wako ama na mke wako, utakuwa umekikamata. Mungu ameshakutayarisha mbele. Watu hao hawatapigwa vita. Bwana asifiwe. Hawatashindwa, maana utakuwa na wewe uko tayari, uko gangari. Unajua, oh, kuna jambo fulani linapangwa, linikute liniangushe. Oh, so uko na uwezo wa kumuuliza Bwana nifanye nini, maana umeniambia kuna jambo nimepangiwa, na yeye anakuambia be equipped. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kusimama. Anakuambia ripoti yeyote itakupata wewe, usiongee ama usijibu. Praise be to God. So katika hiyo utakuwa umepokea weapon ya kupigana ile vita. Lakini sasa kutwa na hilo jambo na huko umeandalika, utapigana na watu wote ukisema wewe unafukuza bibi, unafukuzwa, wewe unatoroka, hata hujafukuzwa umeshachukua mizigo unasema huko ndikenjerwo mbui, waga kwenjerwo mbui ukenjerwo ku. Geukia jirani umuulize utanyolewa wapi mvi? Umetoroka. Bwana Yesu asifiwe. Huku unokuo ukenjerwo. Kila unatakikana ni ujue kutembea na Bwana na kujiconnect na yeye. Mambo mengine kama kanisa isitupate tukiwa kwa giza, isitupate mahali ambapo hapafai. Bwana apewe sifa.
Ndio tuweze kushika hii roho inazunguka ya kufanya watu wahangaishwe, wateseke na wakose kupokea baraka zao, njia zao ziwe blocked. Kwa hivyo nataka uende mbele za Bwana. Na nimesema utaombea kuwa na roho ya kudespise. Tunatubu, tuko katika eneo ya kutubu. Utubu kule hujawahi kuwa hapo. Kuna vitu zimefanyika katika maisha yako kwa sababu moyo wako ulikataa kunyenyekea. Vita zingine zimekupiga, Mungu hakutaka zikupige, lakini ulikausha moyo ukaambia watu hawa, mimi sijaligi, fanyeni vile mnataka kufanya tuone. We, tukifika level tunanyenyekeaga. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa mkubwa sana, ndio unaona Mungu anatabua mtumishi wake Musa kama mtu ndiye alikuwa ambaye alikuwa mnyenyekevu zaidi. Because kuna viwango, ukijua zile viwango Mungu anakupeleka. Uko nyenyekera kinya kuli kana karia gaku kau witaga kana kau gaku. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtoto wako anaweza kukuuliza mam, hey, unanyenyekea because you know your levels. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaenda level bali za bali, sio wa kujigonga kifua. Utanyenyekea. Bwana asifiwe. Utanyenyekea kwa watu wewe hukufaa kunyenyekea kwao. Na hapo ndipo language inaondoka ile ya kusema, mimi na huyo mtu ni nani mkubwa? Ndio na ngire munene kiroho kumukira. Sasa hiyo language ni ya kiburi. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye anaenda mbali, hata unaweza jua niko juu ya watu hawa, lakini unanyenyekea. Ndio wakati Mungu atakuchomoa, watu wataulizana, huyu alitoka wapi? Alitokelezea wapi? Alitengenezewa wapi? No wamuthondekaga, no wamutaraga. Bwana apewe sifa. Maana ile maneno utanena itashangaza watu. Wanashindwa wewe ulitokea wapi? Kumbe ulijua mbinu ya kunyenyekea. Unajua watu wengi wakipewa vipawa wanataka waonyeshane, mimi niko na kipawa kikubwa. Mimi sasa hizi vipawa si za mashindano. Bwana asifiwe. Lazima tuelewe hatujapewa vipawa za mashindano. Tumepewa vipawa zifanye jina la Mungu litukuzwe. Praise be to God. Jina la Mungu likitukuzwa na wewe utainuliwa. Lakini tukitumia vipawa as if ni kushindana, tunashindana. Na hapo ndipo unakuta vita nyingi zinakuwa katika nyumba ya Bwana. Huyu akipigana na huyu atanipita. Mwingine anavuruta mwingine mashati, rudi nyuma wewe unazuilia nitokelezee. Bwana asifiwe. Sasa hiyo kupigwa kutakuwa kwingi sana. Si wachane na wale wanataka kupita, wapite, uwapatie nafasi na uwaombee. Bwana apewe sifa. Unajua ukiombea mtu vizuri, kama ni mapenzi ya Mungu ataendelea kumpeleka mbele. Kama sio mapenzi ya Mungu atapigwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini wewe uhakikishe hujahusika katika mtu yeyote kupata mabaya ati kwa sababu wewe kuna ombi ulisimamisha. Ndukanahoere mundu ahingĩrĩrio njĩra. Bwana apewe sifa. Usio mtu useme ati huyu sasa mimi Mungu naomba umuondoe ndio mimi nipate njia. Wewe niwe ũkũmĩaga, utaondolewa kwa niaba yake. Bwana apewe sifa. Because our God is a God of order. Na order yake haitaondoka milele. Bwana apewe sifa. So tujiombee kuwa na moyo wa kunyenyekea na kuwa na huo moyo hapo. Watu wale hujawahi nyenyekea kwao. Kuna watu wanasemaga niĩ ng'ania ndingĩinamĩrĩra. Tutirakwĩra ũinamĩrĩre kĩmũrindekai. Bwana apewe sifa. Tunakwambia uheshimu kwa sababu ya ile heshima Mungu anataka kukupatia. Ambia Mungu, yeyote aliye na mamlaka juu yangu hatafuga moyo kwa ajili yangu, maana akikufugia moyo ni kuteseka utateseka. Mwambie Bwana shakata raboze maganda. Tukajiombee wale mko hapa mbele. Nataka utubu mbele za Bwana ninapokuombea katika jina la Yesu. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya wapendwa hawa. Tazama Bwana, baada ya kuona shida na makosa yao, hawajakubali Bwana kunyamaza ama wakae tu wapuuze mambo haya umenena. Baba wa mbinguni, hawajalipuuza neno lako. Wametokea kwa sababu wametamani ukawaongoze upya. Nami Bwana kama mtumishi wako ninawaombea Jehova ya kwamba neema yako shakata raboze rimaganda, uwezo wa Mungu kawe juu yako. Mambo yale yalifanya upite katika hii barabara, sasa ninayaondoa katika maisha yako, na ninatangaza kuanzia sasa Bwana akupatie mwanzo mpya. Bwana atengeneze mambo katika maisha yako. Hakuna jambo litapatikana na yale yalipatikana mbeleni, ili Bwana akaweze kutengeneza njia ambayo wewe utaipitia utokee. Pokea neema hii ya Bwana in Jesus mighty name. Uwe na moyo wa kutii, moyo wa kunyenyekea na moyo wa kuelewa kilicho ndani ya moyo wa Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza moyo wa kutii, moyo wa kunyenyekea. Huyu hatapigwa tena, njia zake hazitakuwa blocked. Mambo yale Bwana ameona ndani ya moyo wake na anatamani Bwana ukaweze kumbadilisha, yabadilisha sasa na ukaiondoe. Kama ni kupenya atapenya, kama ni kunyenyekea atanyenyekea, kama ni kutii atatii, ili kusudi lako katika maisha yake Baba litaweza kutimia. Huyu hatapingwa, hatapingwa.
Na hatazuiliwa. Natangaza neema ya kumbeba kuanzia sasa, kuingiana na makusudi yako katika jina la Yesu. Akatokea akiwa na ushindi, maana moyo wako utakuwa ndani ya moyo wake. Asante Bwana, maana utambariki na utamtenda mema. Shakata rabosha limaganda. Baba, ninaachilia moyo wa kutii, ninaachilia moyo wa kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea, ili kule Bwana unatamani kutembea na huyu dada, viwango ambazo Bwana umeweka mbele zake, hatazuiliwa Bwana. Mambo yale yalimkwaza yakamzuilia, yakafanya Bwana afanye maamuzi ya kuachilia, yakafanya Bwana afanye maamuzi ya kurusha mikono, yakafanya afanye maamuzi ya kuto kunyenyekea. Baba, ninaikanusha msingi huu Bwana, ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo, na ninatangaza moyo wa kunyenyekea in the mighty name of Jesus Christ, ili baraka zote alikuwa amefungiwa, mahali alikuwa anazunguka jangwani, sasa hatazungukishwa tena, atarudi katika baraka zake, na muamurisha kurudi katika mahala pa baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza neema yako. Wewe ndiye hubadilisha mioyo. Chochote kinaweza kupigana na maisha ya huyu dada ni kwa ajili pengine ya mambo yalifanya moyo wake usinyenyekee, ama moyo wake ukapuuza mambo, shakata rabose limaganda, ama akakosa kuelewa mapenzi yako juu ya maisha yake. Jehova, sasa ninamuunganisha na mawazo yako. Kuanzia sasa vita zilizokuja katika maisha yake hazitakuja tena. Ninaziondoa na ninatangaza moyo wa kutii, ninatangaza moyo wa kunyenyekea, ili kile Bwana unatazama na unatazamia ndani yake akaweze kukipokea. Njia ya ukuu ambayo ulimfungulia Baba haitafungwa tena, haitafungwa tena. Atafikia hatima yake, maana atafuata hatua zako na sheria zako. Nazo hatua hizi ulisema tukizitii, baraka zote za kila aina zitakuja juu yetu. Mbariki sasa Bwana, na kuanzia sasa chochote kilimpinga, maana moyo wake ameamua kuubadilisha, mbadilishie sasa Bwana, aanze mwanzo mpya wa kutembea na ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia neema hii rakabashanda rimazaka. Baba, ninatangaza neema hii mtumishi wako Bwana, kile ulitazamia ndani ya maisha yake, roho zote zimekuja kumpinga. Ikiwa kuna jambo moja ama lingine alikosa kulifuata kama vile Bwana ulikuwa unatamani, Jehova, ninamrejesha katika barabara ya kunyenyekea, namrejesha katika barabara ya kutii, ili kusudi lako Bwana katika maisha yake, kile Bwana ulitazamia aweze kukitenda, kile Bwana ulikusudia aweze kukielewa. Sasa ninaachilia neema hii ya kuelewa na kutenda na kunyenyekea na kutii, ili makusudi yako Bwana ikaweze kutimia. Baba, ninamuunganisha na barabara yako Bwana na kusudi la mawazo yako, ili anapokutumikia Bwana, baraka ambazo wewe unaamurisha kwa watu wako ataweza kuzipokea na zitaweza kumuigisha katika hatima. Kuanzia sasa asiteseke tena, asiangamizwe tena, aigiane na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba Bwana wa mabwana, rakata raboshe maganda, ninaachilia neema yako kwa huyu dada. Tazama Bwana, umetuambia ni mambo matatu unataka tushughulikie. Ninaachilia katika maisha yake, kama kuna mambo alidespise, kama kuna mambo alishindwa na kunyenyekea, kama kuna mahali alirusha mikono, kama kuna mahali alikausha moyo, kama kuna mahali alikosa kuingiana na intention ya mambo yale yalikuwa yanakuja katika maisha yake akakosa kuielewa. Sasa ninatangaza mwanzo mpya Bwana, ninafunga milango yote ilikuwa imefunguka ya kumtesa. Ninafunga milango yote na vizuizi vyote. Na sasa Bwana, kwa sababu amesikia neno lako na ulisema imani huja na kuja kwa kusikia na kusikia neno lako, naomba sasa neno hili alishike, neno hili likafanyike taa kwake. Mambo yale alikuwa ameshindwa na kuyashughulikia, sasa atayashughulikia. Mitihani ile alikuwa anaaguka, alikuwa anazunguka jangwani, sasa mrejeshe katika mahali pake pa baraka. Baraka zote unataka katika maisha yake hazitazuiliwa. Ulikutana na Hagari ukamwambia rudi kwa Sara na uende ukanyenyekee. Baba, ninatangaza huyu atarudi katika barabara yako ya kunyenyekea. Chochote Bwana unataka na maisha yake sasa asizuiliwe tena. Ninaachilia baraka hizi na ninatangaza neema ya kwamba itambeba na itafanya igiane na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Shakata raboshiri maganda. Baba, ninaachilia neema yako. Ninatangaza moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutii, moyo usio wa kupuuza. My God and my Father, vipawa ambazo huwa unatupatia Bwana hautupatiagi tupuuze. Kwa hivyo chochote Bwana, kama njia yoyote Bwana unataka mtumishi wako huyu akaweze kupitia, atapitia kwa njia ya heshima zote ambazo umeamurisha. Natangaza amani yako na neema ikambebe Ili Bwana, kama kuna mahali alikosea kwa njia moja ama nyingine, Mfalme, sasa ninamtenganisha na zile njia, na ninatangaza kuanzia sasa ikawe ni upya wa mambo, ukamfanyia upya tena katika maisha yake, ili huduma yote atakuhudumia. Ninamtenganisha na huduma zote amefanya mbeleni, na ninaita huu mwanzo mpya. Baba, mjenge tena. Baba, anzana na yeye tena, kama vile uliambia Hajiri arudi, wacha huyu arudi katika barabara yako upya, ili kusudi lako na mawazo ulio nayo ikatimie katika maisha yake. Mahali popote Bwana angeshtakiwa, ondoa mashtaka yale, mfanye upya tena, ili makusudi yako na mawazo yako ataibeba sasa, bila kuilinganisha ama kuifananisha na mahali pengine popote, lakini atalinganisha na makusudi yako, atajipima na maneno yako na kile Yesu umenena, na kwa sababu ya hiyo atabeba nguvu nyingi. Ninatangaza neema ya kufanya atokee katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Shikitari maganda rakabashanda rikitari maganda. Baba, ninaachilia neema yako. Umetunenea neno na ukatuambia mambo matatu, ya kwamba wakati mwingi sisi huteseka, wakati kuna mambo tumedespise, ama kuna mambo tumeshindwa na kunyenyekea, ama Bwana tumerusha mikono, ama tumekosa kushikana na intention iliyo ndani ya moyo wako. Baba, ninaombea huyu dada katikati ya mambo haya Bwana, kama kuna jambo anaweza kushtakiwa nalo kwa sababu amenyenyekea na ameona moyo wake, kama vile mtumishi wako Isaia alijimulika, ulipomulika aliona moyo wake na akanyenyekea na akatubu. Baba, ninatangaza ya kwamba huyu asishtakiwe tena, naondoa mashtaka yote juu yake, na kwa sababu amenyenyekea Bwana, muondolee mambo haya yalikuwa yanampinga, na kuanzia sasa umpatie mwanzo mpya. Chochote kilimuingisha katika barabara ya kuteseka, chochote kilimuingisha katika jangwa, chochote kilifanya azunguke Bwana katika mambo yanayojirudia, Mfalme, nimekiondoa siku ya leo. Kuanzia siku ya leo Bwana, mfungue macho na kile utamnenea Bwana atatenda. Kama kuna mahali alikosea, na Baba utamuonyesha makosa haya na umwambie aende arekebishe. Jehova Mungu, neno lolote utaachilia juu yake, na muombea moyo wa kutii. Bwana anasema atakunenea, kuna mambo atakwambia. Rakata rabosheri maganda, tondu guteithio ni Ngai ni kuga atuhinguraga maitho tuone kuria twahitiirie, tuona agatwira cokai njira-inĩ icio, magomano-inĩ macio ma njĩra, na mimi nitawajenga. Anasema rudi, rudi katika mahala pale, na kuna mambo ambayo Bwana atabadilisha, kuna mambo atayageuza, jangwa yako itafika mwisho. Pokea neema sasa ya Bwana, kile Mungu atakwambia tenda na utii. In Jesus mighty name